Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo mahususi kwamba DAWASA wahakikishe visima vyote ambavyo serikali ilivichimba na vipo kwenye maeneo ya watu viende vikazibuliwe na vianze kufanya kazi. Maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais yametekelezwa na Wizara ya Maji kupitia waziri wetu Jumaa Aweso ambaye mlimuona akipita maeneo mbalimbali kukagua hali ya maji na hali ya visima ambavyo serikali imevichimba. Katika eneo ambalo Mheshimiwa Waziri alifika na kutolea maelekezo ni hapa kata ya Mburahati, kisima hiki ambacho maarufu kinajulikana kama kisima cha kwa Mroso. Kisima hiki kina uwezo wa kutoa maji lita 10,000 kwa lisaa. Baada ya Mheshimiwa Waziri kufika hapa na kuelekeza DAWASA waweke miundombinu ya usambazaji, mimi kama mkuu wa wilaya niliona kwamba ni bora tukaenda mbali zaidi kwa sababu maji ya hapa yana chumvi. Lakini tukasema hatuwezi tukakaa ndani ya kata ya Mburahati wilaya ya Ubungo tunaruhusu wananchi wanapata maji ya chumvi, kuna kisima kiko hapa hakitumiki. Kwa hiyo nikatafuta mdau ambaye ana mashine ya kuchakata maji. Amekuja hapa, tumefunga mashine na mashine sasa inafanya kazi vizuri, na maji yote yanayotoka hapa yanatoka maji ambayo hayana chumvi kabisa. Ni maji ambayo yamechakatwa vizuri, yanafaa kunywa moja kwa moja kutoka kwenye bomba, unaweza ukanywa yale maji. Hapa ni mradi wa majaribio. Maana yangu ni nini? Ni kwamba tunaweza kusafisha maji tukatoa chumvi na vitu vingine vilivyoko ndani ya maji, wananchi wakapata maji salama kwa gharama ambayo ni nafuu. Hapa tuna uwezo wa kupata dumu la lita 20 mpaka kwa shilingi 100. Sasa hivi bado tunazalisha kwa shilingi 300, lakini lengo na madhumuni ni kushusha tuzalishe kwa shilingi 100. Tunawezaje? Badala ya kutumia umeme tunaweza tukaweka sola. Badala ya gharama nyingine za uzalishaji tukapunguza, bei ikashuka. Shilingi 100 mtu akapata dumu la lita 20 wakati lita moja inauzwa shilingi 1500, ni nafuu kubwa sana kwa Mtanzania. Lakini mradi huu lengo na madhumuni kwa wilaya yetu ya Ubungo ni kwamba uendeshwe na kusimamia na kikundi cha wanawake. Mheshimiwa Rais ameunda majukwaa ya wanawake. Majukwaa haya yanapaswa kufanya kazi na kuwawezesha wanawake wajikwamue kiuchumi.
Hapa mwanzo tulikuwa tuna shida sana ya maji, shida kubwa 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 kubwa. Maji yalikuwa yapatikani. Kuna baadhi ya mitaa maji ilifikia hatua miezi minne mitano hayatoki, hasa mtaa wa Barafu. Lakini hii National Housing kuna baadhi ya sehemu maji yalikuwa hayatoki karibu takribani miezi 6. Mkuu wa wilaya ameliona hilo baada ya kilio changu kwa muda mrefu kwake, tukaja kufufua visima. Leo hii kupitia visima hivi mkuu wa wilaya ameleta mtambo mkubwa ambao unafanya kazi ya uchakataji wa maji, yanatoa maji kutoka kwenye hali ya chumvi na kuwa maji baridi. Wananchi sasa wanaanza kupata huduma ya maji salama kabisa, na maji ambayo yana viwango vya kutosha, na watu wanakunywa, na watu wanapikia, na watu wanafanyia kazi zote ambazo kwao ni rafiki. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru mkuu wa wilaya. Bado zoezi la kuendelea kutatua kero ya maji haikuishia hapa. Bado tunaendelea kutafuta ufumbuzi zaidi, namna ambavyo visima vilivyobaki tunaweza kuvihudumia kupitia mitambo hii ya uchakataji wa maji. Lakini mtambo huu ni mkubwa sana, una uwezo wa kuchakata maji walau kulisha hata mitaa miwili.
Inatusaidia kwa kiasi, lakini sio sana, kwa sababu kwanza bei ya 300 bado pia kwa hali ya chini ni hela nyingi. Alafu maji ya chumvi haya sasa hivi tunaingiziwa, hata kama ulikuwa huyataki, ukifungua ndio unapata. Sisi ombi letu ni kwamba hichi haya yanayochakachuliwa haya yafanyishwe haraka, alafu kila mtu aingie kwenye laini yake, kwa sababu yanavyoingia maji ya chumvi alafu tunaletewa bili, ile bili inaenda wapi? DAWASCO au inakuja hapa kwenye kisima yale maji ya chumvi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hii kama ni matengenezo yafanyishwe haraka. Gharama ni kubwa sana ya 300. Kubwa. Maana jana na leo tumeshatumia maji karibuni 10,000. Hebu niambie mwezi mzima atatumia shilingi ngapi?